Vipaumbele vyote ambavyo wizara imepanga kutekeleza kwa mwaka wa fedha ni pamoja na kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli na kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa, kuwaendeleza wachimbaji wadogo na kuwawezesha wananchi kushiriki kwenye uchumi wa madini, kuhamasisha biashara na uwekezaji katika sekta ya madini, kusimamia mfumo wa ukaguzi wa shughuli za migodi hapa nchini. Vipaumbele vingine ni pamoja na kusimamia na kuzijengea uwezo taasisi zilizo chini ya wizara na kuendeleza rasilimali watu na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi. Ndugu wanahabari, katika kutekeleza vipaumbele hivyo utahusisha utekelezaji wa mikakati mbalimbali ikiwemo kusimamia migodi mikubwa ya uchimbaji wa madini ya dhahabu na kinywe, yani graphite, pamoja na madini mengine, kuhakikisha migodi mikubwa yote ya kati na midogo inaajiri Watanzania na kununua huduma na bidhaa kutoka hapa nchini kwa kiwango cha kuridhisha na upatikanaji wake wa kutoa huduma za kijamii katika maeneo husika. Manufaa ya kufungua migodi hii ni kuongeza mchango wa sekta katika pato la taifa, kuongeza ajira, lakini manufaa yatokanayo na uwajibikaji wa makampuni kwa jamii, yani CSR, na ushiriki wa Watanzania katika uuzaji wa bidhaa na utoaji wa huduma katika shughuli za madini, yani local content. Mkakati mwingine ni kukusanya jumla ya shilingi bilioni 893 kama bilioni 894.3, kiasi ambacho ni kama nilivyoeleza ni ongezeko la asilimia 19.95 ikilinganishwa na shilingi bilioni 696 zilizopangwa mwaka wa fedha uliopita. Kati ya fedha hizo tutazikusanya na kuzipeleka hazina na chache zinazobaki zitabaki kwenye taasisi kwa ajili ya kuendeleza taasisi hizo. Mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilikuwa na matokeo makubwa kwa sababu tulifanikiwa kutoa leseni za uchimbaji mkubwa kwa madini ya nickel, dhahabu sambamba na kusainiwa kwa mikataba ya madini ikiwemo kinywe, madini mazito ya mchanga ya bahari ambayo itapelekea kuanzishwa kwa migodi mikubwa na katika jambo ambalo litaongeza thamani ya madini yetu, kukuza ajira, kukuza uchumi wetu na kuongeza mchango wa sekta kwenye pato la taifa, ambapo tumepangiwa itakapofika mwaka 2025 basi sekta ya madini peke yake ichangia asilimia 10 kwenye pato la taifa. Ni mwaka ambao kama wizara na sekta tulipata bahati ya kutembelewa na wageni mbalimbali kuja kujifunza shughuli ya usimamizi wa madini. Mawaziri kutoka taifa mbalimbali walikuja kututembelea. Mataifa hayo ni pamoja na Burundi, Zimbabwe, Sudani ya Kusini, Zambia, Mali na wengineo, ambao walikuja kujifunza namna tulivyofanikiwa kusimamia sekta ya madini na kutoa manufaa makubwa katika uchumi wa nchi. Hii ni ishara tosha kuwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeleta mapinduzi makubwa katika nchi yetu na kuwa ya kuigwa katika mataifa mengine. Nipende kusema pamoja na mafanikio machache niliyoyataja, ndugu wanahabari, katika mwaka wa fedha 2021/22, mafanikio haya yalitokana na dhamira ya dhati ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anataka kuona thamani halisi ya madini yetu inachangia kwa tija kubwa kwenye maendeleo ya watu na taifa letu, na pia kupitia filamu yake ya Royal Tour ambayo imekuwa kivutio kikubwa cha kuleta watu kuja kujifunza. Kama mnavyofahamu, katika filamu ile Mheshimiwa Rais alitangaza vizuri sana Tanzanite, na sasa msukumo mkubwa wa watu wanaohitaji Tanzanite umeongezeka.